Takwimu na mafanikio ambayo tumefanya takriban hizi siku tatu, kwa maana kwamba ukianzia tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6, mafanikio yake yakoje? Kwa hiyo tumekamata jumla ya watuhumiwa 112 na jumla ya kete 299. Narudia, kete 299 za madawa ya zani yao ya kulevya. Na kwa kawaida haya madawa ni lazima atapelekwa mkemia mkuu wa serikali, yeye ndiye atatambia ni madawa ya aina gani. Kwa hiyo kuna watuhumiwa 112. Sasa katika watuhumiwa 112 kuna watuhumiwa 12. Narudia, watuhumiwa 12 tumewapeleka leo mahakamani. Tumewapeleka mahakamani kwa sababu sheria ya mwenendo wa mashtaka iko wazi, kifungu cha 73 cha 74. Huwa tunaweza kuomba kwa mheshimiwa hakimu tukawaombea watuhumiwa kwa kiapo kwamba hawa watuhumiwa tunataka wabadilishe tabia zao. Kwa hiyo tumewapeleka mahakamani kwamba tunaomba mheshimiwa hakimu wawe chini ya uangalizi ya jeshi la polisi na mahakama kwa muda wa miaka miwili, wasifanye makosa tena. Kwa sababu tumechobaini ni kwamba wote tuliwakamata, wengine wanakiri na wamekwenda kuonyesha hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo kusudio la kwanza ni kwamba wawe chini ya uangalizi wetu, lakini kusudio la pili la kiapo chetu tunaomba waache hiyo tabia ili wabadilike wawe raia wema. Lakini ya tatu tumeomba wawe wanakuja kuripoti kituo cha polisi angalau mara mbili kwa mwezi, na lengo letu ni kuona kwamba hawa Watanzania wenzetu hawa ambao walikuwa wanavuta madawa ya kulevya, je, wameacha hiyo tabia? Kwa hiyo baadhi yao ni pamoja na huyu Omari Michen Omari mwenye miaka 32. Huyu alikamatwa na kete tatu za madawa ya kulevya na alikiri kwamba yeye anatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo tumempeleka pia kwa ajili ya wanasema hiyo binding of, kwa ajili ya maombi hayo maalum, lakini tutamrudisha, atarudi kituo cha polisi kwa ajili ya kupelekwa baadaye mahakamani kwa makosa yake ya kupatikana na madawa ya dhaniwao ya kulevya. Lakini pia kuna huyu Wema Sepetu, huyu Mnyamwezi miaka 28. Huyu baada ya kumhoji kwanza, baada ya kuhoji wenzake ambao wanatumia nao walieleza vizuri, sina sababu ya kueleza sana, lakini baadaye alipokwenda kupekuliwa nyumbani kwake alikutwa na msokoto wa bangi na baadhi ya karatasi ambazo anatumia kufunga bangi. Kwa hiyo hili halina ubishi kwamba sio mtumiaji wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo tuna evidence ya kutosha. Kwa hiyo yeye Wema Sepetu amepelekwa mahakamani kwa ajili ya hiyo binding over. Mahakama ikishatimiza wajibu wake watamrejesha kwetu. Sisi tutamwandalia mashtaka kama kawaida kwa wakili wa serikali, baadaye atapelekwa mahakamani kwa kesi yake. Kwa ile swala la kusema kwamba kuna mtu ameonewa sijui namna gani si sahihi, kwa sababu wengine nimejitahidi kuona hawa ambao tunasema wana brandi kubwa, nimejitahidi mwenyewe kuwahoji mmoja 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 mmoja, haina ubishi. Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni kwa namna gani hawa Watanzania wenzetu tumewarudisha kwenye mstari na wala si vinginevyo, kwa sababu nimeona kuwapo wapelelezi wahoji wanaweza wasitende haki. Kwa sababu mimi ni kachero mzoefu, nikaamua kuhoji mwenyewe mmoja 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 mmoja, na bahati nzuri ni kwamba wanakubali wana tatizo hilo, wanaomba tuwasaidie namna gani wanaweza kurudi baadaye wakawa vijana wazuri. Lakini bahati nzuri wamesaidia kutaja baadhi ya watu ambao wamekuwa wanauzia hii biashara. Kwa hiyo kimsingi haina ubishi wala haina sababu ya Watanzania kusema kwa nini, kwa nini. Hapana, lengo ni kusaidia na kuna mwisho wa siku hawa Watanzania wanarudi na wanakuwa asset kwa ajili ya nchi yao. Kwa hiyo kete nimesema 299 zilizokamatwa za madawa zaniwahi kuwa ni madawa ya kulevya, lakini puli 104, narudia naposema puli 104 zile misokoto mikubwa, na hii zote yote tumefanikiwa kwa information ya hawa vijana wetu ambao ndio hawa wengi ni wasanii. Bahati nzuri tumekaa nao vizuri, wamekuwa wawazi. Kwa hiyo wametusaidia, tumeweza kupata hizo kete, I mean hizo puli 104, lakini na kete za bangi zile misokoto midogo midogo 107. Kwa hiyo kimsingi niseme operation yetu inaendelea na inaendelea vizuri kwa nguvu zote, kwa maana kwamba vile vikosi ambavyo vilikuwa vinadili na ujambazi vinaendelea. Sasa tuna vikosi vya kupambana Na haya madawa ya kulevya navyo vinaendelea kwa kasi sana. Kwa hiyo tutakwenda Zanzibar, tutakwenda mpaka wapi? Kwa sababu akisema kuna mtu anamuuzia anakaa Musoma, lazima tuende Musoma kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hili zoezi ni kubwa na ni gumu, lakini tunaamini tutafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni ombi langu, haya madawa ya kulevya hayavutiwi ofisini kwa Kamishna Sirro, yanavutiwa mitaani. Bahati nzuri utaratibu wetu unafahamika, wenyeviti wa serikali za mitaa wanawajibika. Kwa hiyo tusaidie sana, kwa sababu tunajua madhara ya madawa ya kulevya. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, tumeendelea vizuri. Sina takwimu sana za makosa ya usalama barabarani. Tumekuwa na makusanyo kubwa, lakini nyinyi ni mashahidi, saa hizi Dar es Salaam iko shwari, bunduki mmeona zimepungua kwa kiasi kikubwa, lakini yote hiyo ni ushirikiano tunaopewa na raia wema, sio wale majambazi, sio wahalifu, raia wema ndio wanatusaidia. Baada ya kusema hayo, nimwombe mkuu wangu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na pia atakuwa na jambo la kusema. Kwa hiyo kimsingi nataka niliweke wazi kwamba katika hawa hakuna mtu aliyeonewa. Hakuna mtu aliyeonewa, wote wametesa madawa ya kulevya. Mwingine anakuambia anapenda heroin, mwingine anakuambia anapenda cocaine, mwingine anakuambia anapenda bangi, mwingine anakuambia kabla hajaingia kwenye stage ni lazima apate sijui mzuka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mimi yalikuwa mageni, mzuka ni nini, na anakuambia mzuka ni kitu gani, kwamba bila kufanya hivyo hawezi kuingia kwenye stage. Kwa hiyo lazima tufikie mahala tufanye namna gani tunaweza kuwarudisha wenzetu hawa wakawa Tanzania wema. Tafadhali wangu naomba.
Kamishna Sirro, mimi nakupongeza na kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi yetu ya mkoa. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyoeleza kamishna, haya mapambano sio ya mtu mmoja, mapambano ya kwetu sote. Lengo la serikali ni kuhakikisha tunarejesha maadili mema na kuijenga jamii inayoamini katika misingi ya imani zetu na utamaduni wetu. Sasa mambo mengine yanayoendelea ni mambo ya kawaida tu. Mimi naamini katika mijadala inayoendelea ni yote katika lengo la kuboresha. Lakini kwenye mkoa wetu sisi tulishaweka kiapo, mimi na kaka yangu Kamishna Sirro tulishakubaliana tunataka madawa ya kulevya iwe historia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa mimi naendelea kupongeza jeshi la polisi na vyombo vyote, lakini nawapongeza pia wananchi wanaoendelea kutoa ushirikiano. Nawashukuru sana pia viongozi wa dini zote wanaoendelea kufanya maombi mchana na usiku kuhakikisha Dar es Salaam inapona na madawa ya kulevya. Hapa kwangu na mambo matatu tu ambayo nisingependa kupoteza muda wa wenu na muda wa kamishna. Na kwanza, ninatoa siku 10 kwa wenyeviti wa mitaa. Kila mwenyekiti wa mtaa ahakikishe ametoa taarifa kwa mtu yoyote anayemshukia au anahisi mwenendo wake ni wa biashara madawa ya kulevya au ujambazi ndani ya mtaa wake. Maana baada ya siku 10 kama tukimkamata mtu ana madawa ya kulevya kwenye mtaa wako na wewe hujajishughulisha, tunaweza kuamini kuna sehemu ya jambo analolifanya linakunufaisha. Lakini la pili, ninawapa siku 10 wazazi. Kila mzazi anayekaa kwenye mkoa wa Dar es Salaam ahakikishe anajua mtoto wake kama anatumia madawa au hatumii. Kama anatumia, aje hapa kwenye dawati la wapelelezi kutoa taarifa ya kwamba mwanangu ni mtumiaji wa madawa ya kulevya. Atakapomleta hapa, vyombo vyetu chini ya kamishna tutaendelea kufanya kama ambavyo hawa tuliowakamata mwanzo wametusaidia kupata kete zaidi ya 200, wametusaidia kuiona misokoto ya bangi na wamesaidia kukiri. Na tuna imani watakaporejea kwenye mitaa kwa mujibu wa sheria wataweza kuwa raia wema na kusaidia kuondoa hili tatizo. Kwa kama una mtoto wako anatumia madawa ya kulevya na unaishi naye, ndani ya siku 10, maana yake tunaanza kesho, njoo utoe taarifa. Kama tukikukamata baada ya siku 10 kwamba mwanao anahusika, tutaamini na wewe ulikuwa sehemu ya kumfanya mtoto wako atumie madawa ya kulevya. Mwisho, kwa wale wote wanaotumia wenyewe na wale wanaofanya hizi biashara wenyewe, waje kwa kamishna. Sisi tuna uhakika ya kwamba nguvu tunazo, uwezo tunao, hakuna kiunga chochote katika mkoa wa Dar es Salaam tunashindwa kufika.
Na hizi kelele zingine zinatupa hamasa tu kuendelea kuifanya kazi. Tunachotafuta sisi ni majibu. Tukifika mbinguni tumweleze Mungu, dhamana uliotupa tuliitendea haki. Hatujaulizwa mwanadamu, lakini tunajua kuna maswali baada ya maisha hapa duniani.